Kufuatia kifo cha rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, msiba ambao umewagusa Watanzania, huku wakazi wa maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam wameeleza namna walivyoguswa na msiba huo. Wakiongea na Kurasa, wakazi hao wamesema marehemu alikuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha ukweli na uwazi katika serikali aliyokuwa akiiongoza, lengo likiwa ni kukuza uchumi na kuleta maendeleo ya nchi kwenye sekta mbalimbali ikiwemo za kijamii.
Kwa jinsi ninavyomfahamu marehemu Rais Benjamin Mkapa, alikuwa ni rais mmoja ambaye alikuwa anafanya vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaviona. Kwa mimi kipindi hicho nilikuwa niko shuleni, lakini kwa mambo nilikuwa shuleni, sijawahi kuona shida yoyote ambayo rais ameifanya wananchi hawajaijua. Ila mimi najua tu ni maendeleo mazuri kafanya, na Mungu amrehemu kwa anakoenda. Hana mambo mabaya aliyoyatenda hapa duniani ninavyoona mimi, kwa sababu mimi wakati huo nilikuwa niko shule.
Na alikuwa ni rais ambaye alikuwa anahamasisha sana Tanzania iwe ya uchumi wa viwanda, ambayo kwa saizi ndo iko inatekelezwa na rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Benjamin William Mkapa ni pengo kubwa sana katika taifa letu, kwa maana alikuwa ni rais ambaye anatetea wanyonge, alikuwa ni mhamasishaji katika sekta mbalimbali za uchumi na viwanda katika serikali yetu ya taifa na taifa letu kwa ujumla.